Anapotubu, anapogeuka kutoka dhambini na kuacha njia zake mbaya, mbinguni kuna furaha. Mtumishi wa kweli wa Mungu, raha yake ni watu kutoka dhambini, sio miujiza, sio makeke makeke na mbwembwe mbwembwe ambazo mnasikia maredioni. Siku hizi ni mambo ya ajabu, unasikia nilikuwa sijui naumwa nini na nini na nini, nikaja nikachukua chumvi, sasa nimepona. Haleluya, amina. Mbwembwe, yani mpaka unashindwa kuelewa ni maigizo, ni comedy, ni nini, yani havieleweki siku nzima, yani ni hivyo hivyo. Sasa wewe kwa sababu una matatizo, una shida, unasema acha niende huko nikapate hiyo chumvi, nikapate hayo maji, nikapate hayo mafuta ambayo yatabadilisha maisha yangu, kwa sababu kila siku nasikiaga mafuta tu, mafuta, nilipotumia mafuta, nilipotumia kile kitambaa cha kinabii, nilipotumia sijui nini na nini, ikatokea hivi. Naona matatizo. Kwa hiyo wamekuwa ni waganga wa kienyeji wanaotumia Biblia, hawajali roho za watu. Ukifika pale unafikiri basi utasikia wanasema kwamba wewe uliye na mme wa mtu, acha mme wa mtu, geuka, acha hiyo dhambi, hata kama itakugharimu kupoteza kodi ya nyumba na kuanza kuishi maisha ya kuadhirika. Hawezi kusema. Utasikia tu anasema wewe toa sadaka, jiunganishe na madhabahu, toa sadaka ya kuvunja rahana, sadaka ya kuvunja vikwazo. Hata kama unaendelea kubeba mume wa mtu, hawajali. Unakaa kwa kijana au binti bila ndoa, hawajali. Yani wanachokijali wenyewe ni wewe umeleta hela ya kujiunganisha na nabii, sadaka ya kinabii, sadaka ya si, unajua Waswahili walisema wajinga ndio waliwao, na mjinga mmoja wapo ni wewe. Yaani mara yako unajua unaishi maisha ya dhambi alafu unaendelea kuwa kitega uchumi cha muuni mmoja anayetumia Biblia. Huo ni kwamba wewe ni mjinga. Yaani mjinga wa kwanza ni wewe kabla ya kuwalaumu wale. Kwa sababu wewe unayajua maisha yako. Unaishi ovyo ovyo, unacheza kamari, unabeti, unakunywa pombe, lakini unakwenda ukanyaga mafuta. Wewe ni kwamba una akili mbovu. Achana wale wahubiri wenyewe watapeli. Wewe mwenyewe unafikiri unamtania Mungu. Mungu ni shangazi yako yani. Yaani Mungu ni kama nani? Yaani ni kama bahati nasibu, unaweza tupa 100 uokote 1000, tupa 1000 uokote 10,000, tupa 10,000 uokote laki. Yaani Mungu unamuona ni kama nani? Yaani wewe Mungu unamuonaje yani? Kwa mfano nikuulize wewe kabla ya kuendelea kuwashukia hawa wezi, nikurudie wewe hapa ambaye unawafanya wadumu hapa mjini, ambaye kama ungegeuka na kutafuta kweli ya Mungu, wale watu wangekosa watu.